Yes, baada ya Ibra pamoja na Harmonize kuachia nyimbo yao ambayo imekuwa nzuri sana, moja kati ya video kubwa sana ambayo imepokelewa kwa mapokezi makubwa sana, na kila mmoja ameweza kuzungumza cha kwake kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuonekana kwenye video. Lakini watu wanadai kwamba haya ndio makosa ambayo yameweza kuonekana kwenye video hii hapa. Cha kwanza kabisa, kuna watu wanazungumzia kuhusiana na Harmonize kuweza kuiposti nyimbo hii hapo ambayo ni video kwenye platform yake ya YouTube. Wanajiuliza ni kwa nini Harmonize ameweza kuposti hapa, lakini kuna takwimu tofauti tofauti ambazo zinaonekana pia, na huenda kuna sababu tofauti tofauti ambazo zinasababisha na zimemfanya Harmonize aweze kuiposti kwenye platform yake ya YouTube. Lakini kuna kitu ambacho pia unapaswa kufikirie, ikiwa Ibra ni msanii mpya na ni msanii ambaye anatafuta fan base pia, kwa nini wasingeposti kwenye platform yake ya YouTube ili kumuongezea subscribers, lakini pia fan base ambao watakuwa wanamfuatilia kwenye platform yake yeye husika, kwa sababu ni msanii wao na atakuwa ni msanii ambaye anaonekana pia anafanya vizuri kutokana na nyimbo hiyo ambayo wataweza kuiposti kwenye platform yake. Lakini kilichotokea ni kwamba imeweza kupostiwa kwenye platform kubwa ya Harmonize ambayo ina subscriber milioni 1 na uchafu, si ndio?
Video zote za Ibra ambazo amezifanya hapa karibuni.
Sasa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiwashangaza sana mashabiki wengi, na kuna wengine wamezungumza na kusema kwamba huenda kwa sababu ni video kali sana, lakini pia ni video ambayo labda imetumia gharama nyingi sana, na ni moja kati ya video ambayo inaonekana kwenye platform yake ya YouTube, ikiwa Ibra ni msanii wake ambaye ndio anachipukia na ndio anakuja kufanya vizuri zaidi, ikiwa ataweza kumbrand vizuri, kwa sababu hapa tunazungumzia it's all about branding. Sasa kama atashindwa kumbrand saizi, atambrand lini? Hili ni swali tu ambao wamekuwa wakiuliza mashabiki. And of course video ni kali sana, hatuwezi kuacha kupinga hiki kitu. Makosa ni machache ambayo kiukweli hakuna binadamu aliyekamilika, so kila kitu kinakuwa kina mistake, kuna mambo ambayo ups and down lazima ziwepo hizo, kwa sababu video imekuwa ina watu wengi, uandishi na nini, location na vitu kama hivyo.
Lakini pia unajua zile.
Kwa hiyo makosa waga yanakuwepo na hatuwezi kuacha kuzungumzia makosa pia, lakini kwa hili limeweza kuwafanya mashabiki wengi sana waweze kujiuliza kwa nini Harmonize ameweza kuiposti huku. All in all, tunaweza tukamtakia mema tu Harmonize na msanii wake mpya kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia kuna baadhi wameweza kuichukua video ya Innoss'B pamoja na Diamondplatnumz, kwa wanajiuliza kwa nini ile remix iliweza kupostiwa kwenye platform ya Diamondplatnumz ikiwa nyimbo ilikuwa ni ya Innoss'B, unajua zile. Lakini pia hizi tu ni zinakuwa ni strategy za biashara, kwa sababu unapoangalia platform ya mtu fulani inakuwa ni kubwa zaidi kuliko ya kwako. Kwa hiyo unaangalia wapi ambapo unaweza kuonekana na watu wengi zaidi, yani sehemu gani ambayo watu wengi wanaweza kukuona. Kwa hiyo kwa Harmonize huenda Ibra ataonekana zaidi kuliko ambapo angeposti kwake. Hiyo inaweza ikawa ni maana ya haraka haraka tu ya kile ambacho kimeweza kuonekana kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Ibra, lakini pia kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Harmonize. Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo vinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Of course watu wanakuwa wanavizungumzia sana kuhusiana na Ibra, Harmonize. Unajua Harmonize saizi ana Konde Gang, kwa hiyo lazima azungumziwe na ni msanii ambaye anafanya vizuri pia, ili alipingiki. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho always tutaendelea kumsupport Harmonize kwa hiki alichokifanya. Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukaniambia ni kitu gani ambacho umekipenda kwenye video hii hapa, lakini maoni yako ni nini kuhusiana na Harmonize?